Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'du. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Al-Mumtaz fi al-Hiwarat al-Yawmiyya li ghairi an-natiqina bil Arabiyya. Leo tuko katika darsa nambari 4, ad-darsu ar-rabi'u, somo la 4. Ad-darsu ar-rabi'u, somo la 4. Zamili, rafiki yangu wa jinsia ya kiume, wa zamilati, na rafiki yangu wa jinsia ya kike. Zamili, rafiki yangu wa jinsia ya kiume, wa zamilati, na rafiki yangu wa jinsia ya kike. Undhur, tazama, wastami', nasikiliza, waaid, na rejea. Hadha zamili, huyu ni rafiki yangu. Ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad. Ahmadu tabibun, Ahmad ni daktari. Huwa dhakiyun, yeye ni mwenye akili. Wa hadha baituhu, na hii ni nyumba yake. Baituhu kabirun, nyumba yake ni kubwa. Wa hadhihi zamilati, na huyu ni rafiki yangu wa jinsia ya kike. Ismuha Zainabu, jina lake ni Zainab. Zainabu tabibatun, Zainabu ni daktari. Hiya dhakiyatun, yeye ni mwenye akili mwelevu. Wa hadha baituha, na hii ni nyumba yake. Baituha kabirun, nyumba yake ni kubwa. Tawilun, mrefu. Qasirun, mfupi. Kabirun, mkubwa. Saghirun, mdogo. Saminun, mnene bonge. Nahifun, mwembamba chikonda. Qawiyun, mwenye nguvu. Dhaifun, dhaifu. Karimun, mkarimu. Jamilun, mzuri. Mujtahidun, mwenye kujitahidi. Mujtahidun, mwenye kujitahidi. Kaslanun, mvivu. Kathirun, nyingi. Qalilun, chache. Miskinun, maskini. Wasikhun, chafu. Ghaniyun, tajiri. Bakhilun, baili. Bakhilun, bakhili. Na insha Allahu taala taishia hapa katika darsa hii ya 4, na kama tulivyoeleza kwamba katika kitabu hicho tunakuwa tunasoma masomo tu, hatusomi mazoezi. Mazoezi mtu anakuwa anajisomea mwenyewe. Kwa hiyo insha Allah taishia hapa kwa sababu darasa 4 si ndefu. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.